Nishukuru kwa sini nonene jamani, ninone rure bado sijacheza. Kwa hiyo zile ngoma zote mimi nitashuka tuje tucheze hapa. Leo ni kuserebuka, kula na kunywa, si ndio ndugu zangu? Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya yetu hii ya Ikungi, kini Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yangu Msita, katibu wetu ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu pia dada yetu Lucy, lakini Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mungu akubariki sana, asante sana kwa uwepo wako. Viongozi wangu ambao ni wenye viti wenzangu, wenye viti wa wilaya zote, naomba msimame. Tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkalama ndugu yetu Lame Kitungi, punga mkono. Lakini tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Singida mjini Rusia Mwiru, naomba upunge mkono. Tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Iramba, kakaangu, naomba upunge mkono. Tunaye kijana wetu shupavu, huyu namuita Mziwanda huyu, mwenyekiti wa wilaya ya Manyoni, ndugu yetu Makanda, kijana kabisa mwenzenu, punga mkono. Lakini ninaye mwenyekiti wangu wa wilaya hii Likapakapa, hodari kabisa, punga mkono na Mungu akubariki sana. Lakini ninaye mwenezi wangu wa mkoa, ninao wajumbe wa kamati ya siasa, naomba usimame. Mwenyekiti wa wazazi wa mkoa Betha na Komoro apunga mkono, mwenezi punga mkono. Lakini wale wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wote mlishatambulishwa, lakini naomba mpunge mkono. Ninatambua uwepo wenu, ninatambua uwepo wa wajumbe wa mkutano mkuu taifa kutoka mkoa Singida kwenye wilaya zote mliopo, naomba na nyinyi niwatambue uwepo wenu. Lakini kwa kipekee sana, mkuu wa mkoa, ninaomba kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ametuletea majembe katika mkoa wetu wa Singida, wakuu wa wilaya, na hapa wako wawili, naomba msimame. Kemilembe Rota wa Manyoni, wilaya kubwa yenye halmashauri mbili. Mungu akubariki, karibu sana Singida, na wana Singida tutakupa ushirikiano. Lakini tunaye mdogo wangu sana Tom Mwang'onda, wilaya ya Ikungi na yenyewe ina halmashauri moja lakini ina majimbo mawili. Karibu sana na hongera sana kwa kuaminiwa. Ndugu zangu na wale wote ambao sijawasimamisha, naomba nitambue uwepo wenu. Lakini ninao wenye viti wa halmashauri wote wakiongozwa na meya wa manispaa, naomba wasimame. Asanteni sana. Madiwani wote naomba nitambue uwepo wenu. Pungeni mikono popote mlipo, kwa sababu maendeleo haya ni nyinyi mmeweza kuyasimamia. Nitambue na viongozi wengine wote, lakini mabalozi najua mko hapa kwenye mashina. Leo natakiwa niende kwenye nyumba ya balozi mmoja nikale ugali na Ihonda huko. Kwa hiyo mabalozi jiandaeni, nitachagua mmoja niende nyumbani kwake. Mabalozi oye! Kwa sababu kwenye mashina ndiko wanachama wetu mlipo. CCM safi! Ndugu wananchi, naomba niwapongeze sana kwa mwitikio mkubwa huu mlioitikia kuja kushirikiana nasi kwa ajili ya kusherehekea miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi sana kuona mapokezi makubwa. Wale vijana wa bodaboda mmenipa deni kubwa sana. CCM oye! Lakini nawakumbuka na kuwatambua wazee wangu waasisi, nimeambiwa wako hapa. Wazee wangu, Mungu awabariki.
Bariki sana. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Mmejionea tangu chama kilizaliwa mpaka leo. Nyinyi ndio mashuhuda wakubwa wa mambo makubwa ambayo yamefanyika. Lakini viongozi wetu wa dini ambao mlienda kuweka mkutano huu mikononi mwa Mungu, naomba pia niwatambue. Ndugu zangu wana Ikungi, wana Singida, wana Minyugi, wilaya zote ziko hapa. Hii yote ni kutambua mchango mkubwa ambao umeletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sote tunajua Chama cha Mapinduzi kilizaliwa 77 kwa vyama viwili kuunganishwa, ASP ya Zanzibar na TANU kutoka Tanzania bara. Muungano wa vyama hivi tukapata Chama cha Mapinduzi, na chama hiki kilikabidhiwa dhamana kubwa ya kuhakikisha, ya kuwatetea na kuwaletea maendeleo wa Tanzania, hasa walio wanyonge na shida zao. CCM oye! Na chama hiki kimeendelea kufanya hivyo, kimeendelea kutetea wanyonge na kuleta maendeleo kwa wanyonge, hasa watu wa hali ya chini. Nikisema hivyo, ndugu zangu, sote tunakumbuka chama kilipoanza, kwa wale waliokuwepo 77, mtakubaliana na mimi, hali haikuwa kama hii tulionayo sasa hivi. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufurahia miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Na hadi sasa chama kimeendelea kutatua matatizo mbalimbali ya wananchi. Mmemsikia mkuu wa mkoa, mmemsikia mbunge ameeleza mafanikio na mambo makubwa yaliyofanyika katika mkoa wetu. Kama tungeamua kueleza yaliyofanyika taifa zima, ina maana tungekesha. Itoshe kusema haya ya mkoa wetu ndiyo ambayo tumeweza kuyapokea tangu Chama cha Mapinduzi kimeanzishwa. CCM oye! Mwilifona jamani, mwilifona, punga mkono. Imbojo zilifona mbojo hazipo siku hizi eh? Kwa nini hazipo mbojo jamani? Ni kwa sababu ya maendeleo yaliyoletwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Serikali imeendelea kuboresha afya, imeboresha elimu, imeboresha miundombinu. Leo kuna umeme, tunaona nguzo ziko hapa, kila mahali kuna maendeleo. CCM oye! Lakini nataka niwaambie, chama hiki ni chama ambacho hakina ubaguzi, chama cha watu, chama cha watu hakina ubaguzi. Leo hii viongozi wetu wamekuwa wakibadilishana madaraka. Alianza Mwalimu Nyerere, alikuwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Akaja Mzee Ruksa, mzee wetu Mwinyi, akaja Benjamin Mkapa, akaja mzee wa Msoga Dr. Jakaya Kikwete, akaja Magufuli. Leo hii tunaye mwanamke shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan, punga mkono kwake. Samia oye! Chama hakina ubaguzi. Leo mwanamke amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Hiyo ndio CCM tunayoisherekea leo. Hakikubagua, hakina ukiritimba. Yeyote anayefaa anapewa nafasi. Si hata Martha Mlata leo ni mwanamke, ni mwenyekiti, si ndio jamani? Chama ambacho hakina ubaguzi na wala haking'ang'anii kwenye kiti, ni chama kinachoachiana vijiti. CCM oye! Mama Samia leo ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na isitoshe amefanya kazi kubwa. Si unajua mama jamani, kina mama mpo? Kina mama oye! Kina baba mpo?
Na mama, si hata majukumu mnatuachia, si tunalea familia. Mama Samia safi! Mama Samia mwanamke shupavu, ameendelea kuilea Tanzania. Mwanamke mwenye watoto wenye shida hakai akatulia, lazima atoke akatafutie watoto wake. Mama Samia hajatulia, amekuwa akitoka kwa ajili ya kuwatafutia Watanzania mahitaji yao. Ndio maana leo kuna maji, kuna umeme, kuna madawa, kuna zahanati. Mama Samia oye! CCM safi! Mheshimiwa mbunge, naomba nikupongeze sana. Hebu simama. Jamani, mbunge wenu mmemuona? Katibu wangu aliwahi kuwauliza, mbunge amepata watu au watu wamepata mbunge? Watu wamepata. Makofi kwa mbunge wenu. Kingu oye! Kazi kubwa unayoifanya, hakika wananchi hawa watakutupa. Hakika wananchi hao watakuwa pamoja na wewe na Mungu atasimama pamoja na wewe. Hongera sana mbunge wetu. CCM safi. Wenzako leo wako bungeni, wengine wanasema tuna vikao, wengine wanasema sijui tuna nini, lakini wewe umeweza kufika kwa ajili ya wananchi wako. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini naomba niwaambie ndugu zangu,